Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756736772.
Kwa jina naitwa Yohana Magai, mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu wa viungo mkoa wa Mara cha CHAWATA, nikiwakilisha SHIVYAWATA. Matatizo ambayo ni changamoto kabisa ambazo zinawasumbua watu wenye ulemavu hasa katika mkoa wa Mara, la kwanza ni takwimu. Kwa ujumla, mimi kama kiongozi, hata mimi mwenyewe sijui takwimu ya watu wenye ulemavu, pamoja kwamba ni kiongozi. Kwa hiyo tunaiomba serikali ijaribu kuhakikisha kwamba inatafuta takwimu. Tutashukuru kwamba katika sensa hii ya mwaka 2022 itakuwa mwarobaini wa kutatua sensa, lakini mimi naamini kabisa kwamba linaweza likachukua muda mrefu. Kwa hiyo swala la takwimu ya watu wenye ulemavu naomba serikali litilie mkazo. Lakini changamoto ya pili nyingine ni kuhusu watoto ambao hasa wako vijijini na mjini wenye ulemavu wa aina mbalimbali, hawana uwezo wa kufika mashuleni kwa ajili ya kupata elimu. Wengine wana changamoto ya kuhitaji vifaa saidizi vya kuwavuruta kuwatoa pale walipo kwenda shuleni. Wengine wana changamoto za kupata walimu. Lakini kikubwa zaidi, mimi nilikuwa na shauri kwamba serikali zile shule maalum ambazo kwa mfano kila halmashauri na shule maalum iweze kuziwekea mabweni ya watoto wa kike na watoto wa kiume, ili kesho na kesho kutwa watoto wale wajumuike, kwa sababu uwezekano wa shule unaweza kukuta halmashauri moja na shule maalum tatu. Sasa kama shule maalum tatu, maana yake ziko umbali mrefu, uwezekano wa mtoto mwenye ulemavu kurudi na kutoka nyumbani na kwenda shuleni haupo. Kumbe ikiwajengea mabweni ya kike na wa kiume, basi itakuwa ni mwarobaini wa kuwasaidia hao watoto waweze kupata hiyo. Lakini changamoto nyingine bado iko kwenye miundombinu. Ukienda shuleni utakuta mtoto anakojoa mahala popote pale chooni. Je, mtoto yule anayetambaa mwenye ulemavu ataenda akojoe wapi? Kumbe kunahitajika miundombinu ambayo inaweza kumwezesha mtoto mwenye ulemavu aweze kupata nafasi ya kusoma akiwa anaridhika na mazingira ambayo yapo. Pia mtoto mwingine unaweza ukakuta ana wheelchair, lakini madarasa unakuta yana ngazi ya kuingia darasani. Sasa mtoto mwenye wheelchair matokeo yake atahitaji kubebwa kama mzoga, kitu ambacho kitakuwa ni kumdhalilisha. Kumbe miundo mbinu iweze kusaidia. Lakini pia wapo watoto wala ambao pia hawaoni, watoto ambao hawasikii, wanahitaji walimu. Shule, wizara au serikali inahitaji kutoa walimu, ikiwezekana iwaajiri zaidi walimu wenye elimu maalum ili waweze kuwasaidia watoto. Unaweza kukuta shule moja na watoto wenye ulemavu, aidha mmoja na wa akili, mwingine asikii. Sasa walimu walioko pale hawalingani na mazingira ya watoto wale. Kwa hiyo tunaomba watoto wapelekwe shule kulingana na mazingira yaliyo.
Kwa majina naitwa Elena Paulo, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Mara, ni mjumbe wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Mara. Matatizo mengi yanayowapata watu wenye ulemavu hususan wa ngozi, changamoto kubwa tunayoipata ni jua. Hatuna uwezo mkubwa wa kufanya kazi kwenye jua, kwa sababu jua, tunapopigwa na jua tunapata changamoto ya ugonjwa wa saratani ya ngozi. Hivyo tunashindwa kufanya shughuli zetu kwa sababu ya changamoto ya jua. Kitu kingine ambacho ni changamoto kwa mtu mwenye ulemavu wa ngozi ni uoni hafifu. Huu uoni hafifu unatokana na upungufu wa melanin mwilini ambao umechukua sehemu kuu tatu katika mwili Wa binadamu umechukua sehemu ya ngozi, macho na nywele. Hivyo ili kutatua changamoto hizi tunatakiwa tuwe na lotion ya kuzuia jua, tuvae kofia kama nilivyovaa, na pia tupate miwani ya kupunguza mwanga wa jua. Na pia changamoto nyingine tunayoipata ni watu wanaoishi na ualbino madarasani au mashuleni. Kuna changamoto zinazowapata mashuleni ni uoni hafifu ubaoni, maandishi madogo ambayo mwalimu anaandika ubaoni, maandishi madogo kupitia vitabu wanavyofundishia, na miundombinu ya shule pia inachangia.
Mngeiomba nini sasa serikali?
Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze ikatusaidia kupunguza changamoto tulizonazo, itusaidie tupate mafuta ya kukinga mionzi ya jua, itusaidie kupata wataalamu wa macho, tupate miwani sahihi itakayoweza kuwasaidia watoto walioko mashuleni na vyuoni kwa ajili ya kuandika na kuendeleza masomo yao vizuri. Pia itusaidie miundombinu ya mashule na majengo kwa ajili ya watu wenye ulemavu wote. Pia changamoto kubwa iliyoko kwa wanawake wanaoishi na ulemavu au kwa wanawake kwa ujumla, changamoto zinazotukabili ni kutokuwezeshwa na kuto kuingizwa kwenye mipango ya maendeleo. Hatuingizwi kwenye mipango ya maendeleo. Tulikuwa tunaiomba serikali ikapate kutupatia kipaumbele wanawake wanaoishi na ualbino, wanawake wote kwa ujumla, kutoa matatizo yetu au kutuunganisha kwenye maendeleo ya jamii.
Tumejadili vitu vingi sana ambavyo vinahitaji kuweza kufanyiwa kazi ili mtu mwenye ulemavu kwa ujumla wake tuone anaweza kupata hizo stahiki zake za msingi. Na kinachofuata baada hapo kwamba tunahitaji kufanya huo utekelezaji, kila mmoja kwa kadiri alivyopangiwa yale majukumu yake. Mara nyingi sana ili kitu kiweze kubadilika huwa kinaanza na watu wachache. Hatuwezi kusema labda kundi kubwa tuende leo hii tukaitishe mkutano wa hadhara ndo kwamba tuweze kubadili maendeleo kwenye jamii fulani. Hapana. Kikundi kidogo ndo kinachokuaga na madhara ambayo ni chanya zaidi kwa ajili ya mabadiliko ya baadaye na kwa ajili ya mafanikio makubwa ya kundi ambalo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ambacho ninakiomba ni kwamba kuna vitu vingi tunahitaji tuende tukafanyie utekelezaji. Tumekubaliana mambo kama matatu au manne ambayo ni ya msingi. Jambo la kwanza ambalo tumeliona ni kwenye upande wa ushawishi kwenye serikali yetu, hasa upande wa elimu. Tuone ni namna gani watoto wetu wanaenda kupata elimu stahiki, katika maana kwamba tuweze kubadili miundombinu yetu iwe rafiki kwa ajili ya kuweza kupata elimu kwa wale watoto wetu, ili baadaye hao watu wenye ulemavu waweze kuweza kujisaidia wao wenyewe. Lakini cha pili, tumekubaliana kwamba sehemu nyingi sana za miundombinu ambayo sio rafiki tuweze kuishawishi serikali, ambapo ni kwenye upande wa barabara na kwenye huduma zile zote za umma, kwamba miundombinu yake iweze kubadilika iwe nini rafiki, na kila mmoja basi aende akafanye uhamasishaji. Na sehemu kubwa pia nyingine ambayo tumeiongelea ni kuweza kuona ni namna gani hawa watu wenye ulemavu tunaweza tukawaendeleza, hasa kwa wale ambao tayari wana vipaji, tuone ni kwa namna ipi tunaweza tukawaendeleza. Kwa mimi ushauri wangu na wito wangu kwa sisi wote, basi tuone ni kwa namna gani tunaenda kuongea, hasa kwa ngazi zile za juu. Tuone ni kwa namna ipi tunafikisha huo ujumbe, na baada hapo ziweze kuendelea kufanywa nini kazi. Na tunaahidi kwamba tutaitisha vikao vingine vya aina hii ili kuweza kuona utekelezaji wake kila mmoja, sisi wote tuliohusika leo, kila mmoja utekelezaji wake amefanya kwa kiasi gani. Isije kafika mwisho wa siku tumeishia tu kwenye makaratasi alafu kusiwa na nini na utekelezaji. Na niombe sana upande wa SHIVYAWATA pamoja na sisi wadau, sisi ndio wasemaji. Sawa, tunavyoona kitu fulani hakijatekelezeka, tuone ni kwa lugha ipi ambayo ni nzuri tunaingia nayo kwa upande wa serikali kuishawishi. Kwa sababu hatuwezi kusema issue ya watu wenye ulemavu labda na vitu vingine tuviweke tu vikae kwa sisi wadau pekee yetu. Hapana.
Ili kile kitu kiwe na matumaini na mafanikio makubwa mwishoni, kikae kwa mwavuli ule wa serikali, ili sisi kama wadau pale ambapo serikali tayari imeshaanzisha kitu fulani, sisi kama wadau tujazilizie pale pale. Lakini pia upande wa SHIVYAWATA tuweze pia kupaza sauti yale vile vitu vya msingi ambavyo vinakosekana, tuweze kupaza sauti, serikali iweze kutoa. Lakini wito wangu pia, mara nyingi sana tunaweza tukakosa kitu fulani kulingana na lugha pia ambayo tunatumia, mfumo ambao tunatumia kwenda kushawishi nini serikali. Tutumie lugha fulani ambayo ni nzuri, tutumie mbinu ambazo ni nzuri, hata tunapofika pale yule kiongozi wa serikali anashawishika yeye mwenyewe aweze kufanya nini, kutoa ile huduma tena kwa ulaini kabisa, kuliko tukaenda tumevimba halafu mwisho wa siku tukakosa nini, tukakosa ile huduma.
Kwa majina naitwa Anton George Nyange, mimi ni afisa maendeleo ya jamii wa wilaya ya Tarime. Kwa mwaka huu wa fedha 2022/23 halmashauri imeweza kupokea maombi ya vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuwezeshwa kiuchumi. Na tunavyosema kwamba vikundi vya kijamii ambavyo vina sifa ya kukopeshwa chini ya mfuko ule wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Katika area hiyo tumeweza kufanya uhakiki na kuweza kuona vikundi gani ambavyo vimekidhi vigezo vya kuweza kukopeshwa fedha hiyo. Hapa ninapozungumza tunakwenda kuwezesha vikundi fedha shilingi milioni 236. Kwa mgao ule wa 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana, 2% kwa watu wenye ulemavu, unaweza ukaona kwamba jumla ya fedha shilingi milioni 94 tutaenda kuzikopesha kwa vikundi vya wanawake, na shilingi milioni 94 vikundi vya vijana, na shilingi milioni 48 ni watu wenye ulemavu. Mpaka sasa watu wenye ulemavu wameweza kuhamasika kwa wingi kuweza kuomba mikopo hiyo. Hata hivyo bado tunaendelea na kuhamasisha zaidi waweze kukopa mikopo hii yenye tija. Haya yote yamewezeshwa na maboresho ya kanuni ile ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo sasa umeweza kuruhusu mlemavu mmoja akasimama kama kikundi. Na hii imeleta ahueni sana kwa watu wenye ulemavu kuweza kuchangamkia fursa hii. Tunaamini kwamba maboresho haya yatakuwa na tija nzuri kuhakikisha kwamba mikopo ile kwa watu wenye ulemavu inawasaidia na inaweza kurejeshwa pia kwa wakati.